So ladies and gentlemen, pale Isiolo kuna politics ingine very dirty.
Hapo County Assembly, I was just standing by side. Saa venye gari za MCA zikikuja ziliingia na watu walikuwa wanasimama hapo nje, so ma security naye walijaribu watu wazuie zuie, waliingia kutoka MC, gari ya speaker iko na flag ilitokea. Speaker ndo alikuwa anakaa left side, akatoa bunduki na mkono wa left akapress. Mimi I was just standing by corner hapo hivyo. Sasa sijui imani imenipiga, nimejikuta usi, nataka teremsha dirisha half, nimemwona ndevu na mkono wake on ya left side, na eyewitness yenyewe ni wengi. Hiyo video nasikia ziko iko, watu wamechukua live TikTok ziko zilikuwa.
Na it's so unfortunate that leaders are fighting us because sisi ni raia, sisi ndo tuliwapatia cheo tukaweka hapo hivyo. Hatukuweka hapo watu fight, tuliweka hapo watu fightie sisi. So it is so unfortunate to see such incidents na hatujafurahia hata kidogo.
Isiolo politics yake hatari. So kuna nini Isiolo MCAs, ha? Walikuwa wamevote for impeachment ya gavana wao. Napata. So huyo gavana ilikuwa impeachiwe. Then court ikarule, ikanullify hiyo impeachment. So hiyo story violent ingine hivi deadly ikatokea between wasee wa our MCAs na wasee wa governor. Chaos ikatokea deadly, mtu yangu, kulikuwa na ma gunshots manini nini, ungedhani ni maandamano ya June 25th. So inasemekana like the goons wa the other side hadi si wa Kenya, walikuwa wanaletwa na magari na watu hawajui, wanakuja tu vurugu, unapata. So ni wasee wamekuwa ferried na magari, wanaletwa wanaletwa wanaletwa. Unajua huko ni Isiolo, so from the other country ni rahisi sana. Then wasee wa Isiolo, si mnajua they are Somalis hivi nini nini. So hadi wakiferry watu from Somalia ama the lower Ethiopia hamwezi jua, unaona. So politics ya huko imefikia hiyo level, mtu yangu. So if people can be ferried wakuje kuanzisha vurugu, mtu yangu, unadhani 2027 watu watakuwa ferried kuvote? Juu crazy part ni watu huko wako na same names. Na tukichukua nini Somalia, Somalia ni country, Somali si tribe, Somalia ni country. So ukitoa watu from Somalia, unaona, wakikuja Kenya, they have the same names na Somalis of Kenya. Unaona, so hiyo ferrying kuwaleta kuvote 2027 itakuwa rahisi, na hiyo ni red flag, haifai kuwa hivyo. So pale Isiolo jo, muwaombe, unaona, juu politics ya huko ni hatari, politics ya huko ni ya violence. Adios.